Pwani ni kwamba jamii ya Wamakonde sasa inahitajika ama inaitaka serikali itakayobuniwa kuhakikisha kuwa wanajumuishwa katika masuala ya uongozi na kupata huduma muhimu na pamoja na vijana wao kupata ajira kutoka kwa serikali hiyo.
Wamakonde walijumuishwa kama kabila la 43 mwaka 2017 kama anavyoarifu Nicky Gitonga.
Naam, Nick Gitonga, kama unatupata zaidi, mwanzo tufahamishe kuhusiana na matarajio yao wao wenyewe kama jamii ya Wamakonde na hii serikali ambayo inachukua hatamu.
Na Rashid, matarajio ya jamii ya Makonde ambao wengi wao wapo katika kaunti ya Kwale, hasa katika eneo bunge hili la Msambweni ni makubwa, kwa sababu hii imekuwa ni mara ya pili ya wao kuweza kushiriki uchaguzi mkuu. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2017, wakati ambapo mwaka 2016 waliweza kukabidhiwa vitambulisho ama waliweza kupewa utaifa na Rais Uhuru Kenyatta, na kutokana na wao kuwa na utaifa wanasema kwamba wameweza kupata ile natija, kwa sababu baadhi ya vijana kutoka jamii ya Makonde kunao ambao wameweza kupata kazi kuwa kama askari jeshi na kazi kadhaa kadhaa, na hata baadhi ya watoto wao pia angalau kwa mara ya kwanza sasa wameweza kuwa wakipata zile ufadhili wa masomo kutoka serikali ya kaunti ya Kwale. Lakini wanajua kwamba saa hii kuna serikali mpya ambayo itakayoingia katika nyanda ya kitaifa na hapa kaunti, na wana zile dukuduku zao ama mapendekezo angalau basi wakati serikali inatengezwa nao wasisauliwe. Pengine niacha nizungumze na kijana kwa kifupi tu, utaanza kwa majina alafu utueleze haya, serikali yatengezwa, mwatarajia yapi pengine?
Kwa majina yangu kamili naitwa Mtuya Hamisi Jefa. Mimi serikali inayotengenezwa ya muhula huu ningependa ituangalie sisi vijana kwa upande wa makazi, kuanzia serikali kuu, serikali ya kaunti na MCA wale ambao tumewachagua katika hii wadi zetu. Ni lazima sisi vijana tuwe kipaumbele kwamba tuangaliwe, kwa maana sisi vijana ndio ambao wakati mwingine pia hutumika kwa maono mabaya. Sasa tungependa watupoze kama serikali.
Asante. Tangu upate kitambulisho umepata faida gani?
Tangu nipate kitambulisho mimi ni kama pia ni mzazi, nimepata basari ya kaunti, nimepata basari ya mbunge, nasomesha mtoto upande huo.
Asante. Wacha niongee na mama kifupi. Kuna wakati ilikuwa mnasema zile hata kuchukua loan ama mikopo ilikuwa ni ngumu kwa sababu huna kitambulisho, uweze weka pesa zako katika benki. Sasa hii mambo yakoje na matarajio yako ni yapi sasa vile kunaingia serikali nyingine?
Wakati kwa majina naitwa Amina Kasim Magoma, mzaliwa wa hapa.
Anza na majina.
Wakati tulikuwa hatujapata vitambulisho kwetu tulikuwa tuna changamoto, lakini toka tulivyopata vitambulisho zile changamoto kidogo zimepungua. Vikundi tunacheza, vyama tunaendelea, kama mtu unafungua akaunti unafungua unaweka pesa na biashara ndogo ndogo tunafanya. Kwa hivyo serikali inayoingia sasa, tungependa sisi kina mama pia watuangalie kiurefu kutokana na biashara zetu, maana sisi kina mama ndio tunasomesha watoto na basari pia tunashukuru tunapata za kaunti, tunapata basari CDF, tunasomesha watoto wetu.
Asante. Wacha niongee na mwenyekiti wa jamii ya Wamakonde. Wewe ndio uliongoza safari mpaka mkaenda Ikulu kwa ikulu ya rais anayeondoka Uhuru Kenyatta, mkapewa utaifa. Sasa matarajio ni gani? Na pengine kama kuna watu ambao walinufaika ni watu wakina ama ni watu gani pengine?
Asante. Kwa majina mimi ni Thomas Nguli, chairman wa Makonde Community of Kenya. Kwanza nikichukua nafasi hii kupongeza serikali ambayo Rais Ruto ambaye amepata ushindi, na sasa matarajio yangu
Angalia kamera.
ni kwamba sasa sisi tunataka tuone mabadiliko zaidi, kwa sababu sisi toka tumepata vitambulisho kweli, awamu ya kwanza tulipiga kura, lakini katika ile kura tulipopiga manufaa yalikuwa madogo, kwa sababu mara nyingi huwa tulikuwa tunatengwa kama minority, hatujapata nafasi zile tunazokusudia. Tunashukuru kwa upande wa askari, askari kweli tunaamini vijana wetu wamepatikana kwenda huko na nini. Kwa hivyo sasa mimi matarajio yangu nataka kusema sisi tuliahidiwa tupate chifu wetu, chifu wa Kimakonde, hiyo hatujapata. Na pia sisi shida yetu kubwa ni upande wa ardhi. Ardhi sisi wengi tulikuwa watoto ambao tumezaliwa kwenye makampuni ya makonge, na tulipotolewa, wazazi wetu walipotolewa, tumekuwa hatuna shamba wala nini, tumekuwa watu tu wa kubahatisha bahatisha kimaisha. Na mwisho kama nilivyosema, unavyosikia vijana wanalalamika kuhusu mambo ya kazi. Nataka kusema hivi, Viongozi ambao wanasiasa waliokija kwetu na kutuambia tunataka kura, tunataka kura, tumewapigia, lakini sasa tunataka nafasi zile ambazo zinastahili sisi watupatie pia, watugawie, sio wanatuambia tu maneno tu.
Asante, asante. Huyo ni mwenyekiti wa jamii ya Wamakonde katika kaunti ya Kwale, Thomas Nguli, amesema kwamba jambo la muhimu kwa hasa ni angalau wapate ardhi ambayo ule umiliki wa ardhi, kwa sababu tunajua wengi wao walikuwa wakifanya kazi katika shamba za makonge na hata pia kwa ile kampuni ambayo iliweza kufilisika ya Ramisi Sugar. Kwa hivyo wengi walikuwa ni maskota, kwamba itakuwa jambo la mwala atakayeingia uongozini basi aangalie wapate ardhi na vijana pia wapate kazi. Rashid.
Naam, shukran sana Nigi Tonga. Wajua ni muhimu sana kila mtu kushinikiza maendeleo na uwajibikaji katika viongozi. Napenda sana kuona kwamba kila kundi na kila jamii inajitokeza kusema kwamba tunatarajia hiki na kile. Hiyo ndio njia pekee yake kumfanya anaingia madarakani, kama ni mwakilishi wadi, mbunge, mwakilishi mwanamke, gavana, seneta, rais, kutekeleza majukumu yake kamilifu.
Awe ni mwenye kuwajumuisha nao katika mipango na ratiba za maendeleo ili wawe ni wenye kunufaika kama Wakenya wanaoendelea kuishi katika taifa hili.
Naam. Manake wanasema Mungu wa kwetu sote na pia keki ya kwetu sote. Kila mtu lazima ale kidogo.
Bila shaka.
Seme kitu mtazamaji, kuna mengi tumekuandalia katika siku hii ya leo, lakini tupe nafasi kidogo tuchukue mapumziko mafupi.